Maria, Maria, Maria.
Tumetimba.
Jamani, kweli malipo hapa hapa duniani. Wewe wakuwa hivi. Sema nini? Usijutie sana. Si nilikwambia? Nilikwambia yule mkojani. Cheza unacheza na wake za watu eh? Yenye hapo bado. Bado huo wa mbele bado wa nyuma. Pole.
Hiyo kweli. Hii yenyewe nimepatikana. Malaya tu.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Tushakaribia. Vipi habari za hapa?
Salama tu.
Mama, shikamoo.
Marahaba, amjambo?
Hatujambo.
Bandogo yupo?
Babako mdogo amesafiri.
Kanaenda wapi?
Amepata dharura, ameondoka. Kwani hajawapa taarifa yoyote? Maana alisema atawajulisha.
Hajatupiga, hajatuambia sisi.
Da. Basi kuna mambo yake muhimu ameenda kuyafuatilia.
Haya, sawa. Sasa mamdogo, mimi nalokujia hapa ninakuja kumrudisha huyu mtoto wenu. Yaani tabia anazonifanyia si nzuri. Kumbe huyu baada ya kuniozesha mie, kumbe mumuozesha tena na waume wawili. Mumuozesha waume wawili huyu, ambaye kuwa mmoja ni yule anayeuza duka yule mnemuita Chinga yule, na mwingine ni yule kijana ndogo ndogo yule mweupe mweupe anapita hapo, anapita pita pale namuona. Hao kumbe ni waume zake. Sasa mimi nakuja nrudisha kwa tabia hizi, sintaki tena hapa. Mimi nakuja nrudisha.
Mume wangu.
Hakuta mume.
Misi.
Mama.
Misi mwanangu, kwa nini umeamua kunidhalilisha namna hiyo?
Hapana mama.
Unatudhalilisha wazazi wako, tumekukosea nini? Hivyo ndio tulivyokulea sisi wewe? Ulimuona nani anakuwa na wanaume watatu?
Samehe mama.
Ulimuona nani? Eh? Tabia za wapi hizo?
Samehe mama.
Tabia za wapi nakuuliza? Baba, mimi ninakuomba ya mambo tuyamalize. Naomba msamehe mwenzako. Usimrudishe hapa. Na jambo hili ni kuombe kabisa, yani liishie hapa hapa tulimalize mimi na wewe na wewe mwenyewe. Tafadhali baba yako mdogo usimwambie. Ukimwambia baba yako mdogo yatakuwa makubwa zaidi ya hapa. Unanisikiliza mwanangu?
Ninakuelewa mandogo, lakini kwa kuelewa kwangu sio kama hivyo unavyokusudia. Mimi ni kusudio langu hapa nkurudisha kwao tu basi, akaishi na hao waume zake. Mimi hapa ninakuja kurudisha na hivi sasa mimi naondoka.
Mume wangu nisamehe. Mume wangu sifanyi tena mimi. Mume wangu ibilisi ndo alinipitia mume wangu.
Mwanangu, msamehe mwenzio mwanangu. Huyu ameshajuta kwa kile alichokifanya. Nikuombe tu msamehe, muendelee na maisha yenu. Sababu ndo mapema, ndo kwanza mnaanza. Unaniona mimi na babako tunapitia magumu mengi sana, lakini tunasameheana na tunaendelea kuishi. Unanielewa mwanangu?
Mando, mimi niko tayari kumsamehe ila kwa sharti maalum.
Sharti gani?
Sharti langu mimi inabidi nitakaongeza mke wa pili.
Mwanangu.
Mama.
Umemwelewa mumeo?
Nimemwelewa mama.
Umekubaliana naye?
Nimekubaliana na mama yangu. Imradi tu anisamehe.
Kama itakuwa kamkubaliana na masharti yangu, basi mimi nimesamehe kwa moyo mmoja. Nimekusamehe, nyanyuka.
Kweli mume wangu.
Nimekusamehe mke wangu. Ila kesho mimi ndio siku nitakayooa mke wa pili. Sawa? Haya, mimi nakusamehe. Nasamehe kwa moyo mmoja.
Sawa mwanangu, ila ninakusisitiza jambo moja. Tafadhali usije ukamwambia babako mdogo.
Asimwambie.
Hiyo siri yetu sisi watatu na tumeshalimaliza.
Baada ya kuwa mimi nimemsamehe na wala simwambii baba mdogo. Kama unavyoniambia ndio hivyo hivyo. Ila na yeye ajitahidi tabia zake asizirudie tena.
Nasikia mwanangu?
Nimesikia mama.
Nisisikie tena hapa unakuja na jambo hilo.
Nimesikia mama.
Iwe mwanzo na mwisho.
Sitaki tena mimi.
Nawatakia maisha mema.
Haya, mimi nakusamehe.
Mume wangu simwambie baba.
Haya, twende zetu.
Mama.
Haya, karibuni.
Baada ya hapo tutajadili. Isitoshe hata nikisema tuongee, sidhani kama tunaweza kuelewana. Kwa hiyo kwa hekima naomba tuishie hapa mwanangu. Nahisi uchovu kwa sababu ya kuwaza sana. Mwili wangu hauna nguvu ya kuendelea kukaa barabarani.
Alikuja kwako au kaenda wapi?
Hapana, kwa sasa hajaja kwangu. Ujue sema alikuja nyumbani kwangu. Nimetoka kazini nimetoka kumkuta chumbani kwangu.
Kama kaa vizuri bwana. Kaa hapa. Sogea huko. Karibu.
Mengi kuliko shamba lolote hapa kwa kutoa. Si umeshajifunza kila kitu? Kwani anafundisha mambo Kigo?
Sikilizani.
Jinsi ya sasa
Wewe mke wangu mimi, usichunguliane midomo tu hapa amba chumburu.
tumia maji. Ilibidi kufundishwa.
Yule mke ndiye kwamba anaenda kuoa bi mdogo ndiye huyu hapa. Wala usinishangae, usijiulize kwa nini namuoa huyu.
Kuna nafasi ya kujifunza, ila mara nyingi tunasahau kutambua
Kunielewa?
Sawa mume wangu.
hiki. Mimi siwezi kufikiria maisha bila ya kujifunza.
Na wewe huyu ndiye mwenzako. Kwa hiyo mjitahidi sana muheshimiane.
Wangu wa kuondoka. Nawatakia kazi njema Kama kuna swali lolote, basi ulizeni tu.
Sawa, mimi mambo ya ugomvi ugomvi siyawezi. Nyinyi mheshimiane. Mimi mambo ya ugomvi ugomvi siyawezi. Muishi vizuri ili mimi mnipe furaha. Mimi namuoa nyie kwa ajili ili mpate furaha. Sawa?
Zuri. Kabla joto
Sawa mume wangu.
Wewe maana wewe ndiye mwenye matata wewe.
Nimekusikia sawa mume wangu.
Basi ha.
Mkojani.
Karibu. Karibuni. Karibuni ndani. Karibuni. Karibuni ndugu zangu. Karibuni sana. Semeni shida zenu, mngoja fuata nini?
Ujio wetu mashaka haya tuliokuwa nayo. Tunapata mateso hatari, tunanyanyasika kwa vitu hivi. Mimi naomba sasa unitepue kwa jambo hili, nimekwama mimi.
Kwanza bwana Mkojani, sisi ujio wetu tuliokuja nao hapa sio mwingine, ni hiki kitu unachokiona hapa bwana. Hiki kitu kinanitesa bwana Mkojani.
Hiki kitu kinaniuma. Ah! Ndugu yangu samahani sana. Samahani. Najua tumekukosea sana mimi na ndugu yangu. Tumekuja hapa ili ututoe vinauma. Ah!
Jambo hilo sijalifanya mie. Na kama ninafanya mie, kwani mimi nina ugomvi na nini na nini kitu gani? Kitu gani mpaka mfanyie hivyo? Tuna ugomvi gani mimi na nyinyi? Mimi jambo hilo bado sijalifanya.
Yaani Mkojani kukataa wewe ni nafasi yako kwa sasa hivi. Lakini unakumbuka mara mwisho umetukuta maskani na umetuambia sisi utatutuisha tuna mishipa, tuna mapumbu ndo haya. Yaani mateso haya wewe Mkojani ndo unahusika na jambo hili.
Hapo hapo ndugu yangu. Ili jambo amelifanya wewe kweli. Yaani toka siku ile maskani ile alozungumza sijui masuala atatutoa mishipa sijui nini. Yaani taratibu nikalala kama naumuka mwanangu. Huyu mzee mbaya sana. Bwana Mkojani. Bwana Mkojani, tupo chini ya miguu yako bwana. Sisi tumekosea na tunakiri kweli bwana. Sisi mke wako tulitoka naye. Kwa hiyo tunahitaji msamaha wako bwana Mkojani. Sijui unanielewa bwana Mkojani.
Haya yote unayataka wewe ndio uliyataka, hawakuwa hivi. Na kama laiti hawewahi kuja kuomba msamaha, ingelifika miguuni na nyie. Kumbe mwakumbuka kosa lenu mlilofanya. Mbona nikumbuka kosa lenu kumbe mlilofanya? Sasa basi, kama laiti nyinyi hamjawahi kuja kuomba msamaha, mlikaa wiki moja tu, au ingelifika miguuni na mngelikufa kwa nilivyokusudia nyinyi. Lakini sasa mimi nitamsamehe.
Tutashukuru sana Mkojani ukitutepua kwenye jambo hili, maana tumekuwa nalo.
Bwana Mkojani, kama anavyosema ndugu yangu, tutashukuru sana sana na tutakaa mbali tu na wake za watu. Haya malai yametukuta baba. Tusaidie baba bwana Mkojani. Tupo hapa kwa ajili ya msaada wako.
Sasa nataka kumfanyia dawa. Sasa subirini niongee na Kamange wa Kamange wa kwa Nkamandume Mkandamani, nitakaongea nao. Sasa mfanyie dawa. Sasa ninamsamehe. Na hapo mshakuwa sawa, mshapona sasa. Inuka. Inuka. Sasa mna uwezo wa kwenda mkavisha maisha yenu. Ila mzingatie ninavyomwambia. Hakikishani, muhakikishe msifuate wake wa watu. Tafuteni wake muoe, msibaki hivyo hivyo tu. Hane ndani.
Tunashukuru bwana Mkojani. Ah!
Hane ndani vyenu, mimi nitakaongea na wake zangu.
Sasha mpenzi wangu, mimi najua kuwa nimekosa na ndio maana ukaona niko hapa, niko radhi unifanyie kitu chochote kile ili mradi nipate msamaha wako. Nisamee basi mpenzi wangu.
Sasha mpenzi wangu, nipate kufanya kitu chochote nipate msamaha. Kusikiliza, siwezi kukusamehe cha kwanza, cha pili na wewe mara yako yote nikusamehe. Tena hapo Mkojani nikakuonea huruma. Mimi nilitaka uhangaike nao ule mzigo miezi miwili. Bahati yako tu Mkojani nikakuonea huruma.
Sasa wewe sio kunifanyia huruma. Hebu kumbuka kule tulipotoka.
Tumetoka mbali mimi na wewe, madhaifu yangu madogo haya yasikusababisha mimi usinisamehe.
Mimi sitaki nikumbuke hata nishakwambia kukusamehe sitaki. Sijui unaelewa? Tena sitaki. Ishi maisha yako, niishi maisha yangu. Unakumbuka tulivyokatana pale? Ishi maisha yako.
Sasha, mbona hutaki kupokea msamaha mwenzako? Wakati mwenzako kamkuomba msamaha. Kweli binadamu kukosea ni vitu vya kawaida. Hakuna aliyeumbwa bila kukosea. Sisi sote tuwakosa binadamu. Hebu msamehe mwenzako.
Bwana Mkojani, ni sahihi ambao unazungumza, ila kiukweli Sasha hapa hahitaji kunielewa hata kidogo. Sasha, basi nihurumie mwenzio, najua nimekosa, hata bwana Mkojani pia nilimkosea, lakini yeye ameweza kunisamehe. Je, Sasha wewe unashindwa kunisamehe mimi mwenzio kweli? Nionelee huruma Sasha.
Sasha, unamwona mwenzako anavolia. Hebu msamehe mwenzako. Hata Mwenyezi Mungu, si tukimwomba msamaha tukikosea, kama tumekosea tukimwomba msamaha anatusamehe. Msamehe mwenzako na wewe upate kusamehewa na Mwenyezi Mungu. Sote binadamu ni tunakosea. Kula binadamu ni hatwaya. Kila binadamu wote ni mkosa. Hebu msamehe mwenzako. Msamehe mwanangu, msamehe.
Sawa, nimemsamehe. Lakini na sharti hilo moja. Nataka nioe.
Umesikia mwenzako alivyokuambia? Anataka umuoe, sio mkae tu hivi. Na hiyo ndio inochangia tabia mbaya, ukabila kuoa.
Mimi kwenye masuala ya kumuoa nipo tayari. Sasha, nipo tayari kukuoa. Haki ya Mungu mama yangu. Nakupenda Sasha.
Sawa, na mimi nimekubali kuolewa na wewe.
Umekubali?